Nashukuru kwa majina, naitwa Zablon Edwin Mwalyasi, lakini wengi wananitambua kwa jina la Mwene Mwalyasi.
Tukae chini, tukae chini, tukae chini.
Kwanza kwa yote, nianze kwanza meza kuu. Nawashukuru, naona kuna wazee wangu, mama zangu wapo, dada zangu wapo, wadogo zangu wapo pia. Kwanza niwashukuru kwa kunipa heshima kwa nyie kufika hapa. Inawezekana pengine msingeweza kuja, lakini mmekuja kwa maana ya upendo mkubwa kwenu kwangu pamoja na wanachama wote wa tawi la Mtakuja. Kwangu naisikia vizuri, naisikia niko nyumbani, hadi roho yangu inasema bado kuna kitu hujakifanya Mtakuja.
Makofi mengi kwa Mwalimu.
Ukiona watu wenyeji wamekupokea namna hii, lazima ufikirie mara mbili. Ni kwa nini wamekuja kwa ajili yako? Ni kwa sababu ya upendo mzuri ambao mnao watu wa Mtakuja. Inawezekana wengine kunifikia wanaogopa, lakini huyu hapa ni jasiri. Alinitafuta kwa muda wote bila kukata tamaa. Ni hakuna sehemu, narudia tena, hakuna sehemu nimekuja kumpigia magoti kwamba nikuletee kitu hiki.
Jamani.
Yeye mwenyewe na ubunifu wake ndio amefanya hivyo. Nikafikiri sasa ni wakati wa mwenyekiti kuhakikisha kwamba sasa tunawafikia vijana kwa namna yoyote ile, ili kusudi vijana hawa waweze kuwa angalau na vitu ambavyo vitawaondoa kwenye ile ombaomba. Unanielewa? Leo mkiwa na viti hapa mtaanza kukodisha, si ndio? Hata kama ni 300 hata 500, sio jamani? Kwenye mfuko wenu sasa kutakuwa na nini? Na fedha kidogo. Kwa hiyo mkiwa na tukio hamna haja ya kumpigia Mwene Mwalyasi, si ndio? Kuna wakati ndugu zangu wanaweza kanipigia simu, mimi mwenyewe hata 100 sina. Umeelewa? Na shida kutumia fedha baadaye unichukia kule. Kumbe ni kweli na mimi sina nini? Sina fedha. Siku umenipigia simu niko vibaya, si ndio? Lakini mkiwa na vitu kama maendeleo kama hivi hapa, hamwezi kukosa 500, 2000, 5000, 50,000, si ndio? Ni vema kaniambia Mwene, sasa sisi tuna event yetu lakini tumefeli, tuna 100,000, tumefeli 30,000. Si ndio? Nikatopa hapo 30,000, insurance nikafanyaje? Nikafanikiwa. Ndicho ambacho mimi ninakitaka muwe wa namna hivyo. Sawa ndugu zangu?
Makofi mengi.
Yaani napenda na ninafurahi kwa namna ambavyo viongozi wamekuwa ni watu wazuri. Wapo vijana wangu wa DDC nao washawahi kuniomba, yupo mwenyekiti hapa, mambo ni mazuri.
Asante.
Sio hao, kuna chama maeneo mengine mambo ni mazuri.
Safi.
Ukienda wapi huko mambo ni mazuri.
Safi.
Mimi mbona unichukie? Unichukie umwambie useme hivi, Mwene hatoi hela. Unielewa? Hilo nichukie. Lakini mimi napenda nitoe kitu ambacho kitakuwa na manufaa kwa watu wote, mkaenjoy wote.
Wote.
Ndio jamani, nahitaji maendeleo ndani ya chama muweze kujitegemea.
Yes. Watu.
Taasisi lazima iwe imara. Kama taasisi haina hela, hiyo sio nini? Sio taasisi. Sio jamani. CCM ni chama kubwa, chama chenye dola. Lakini kama ambavyo uliniomba, nilikuwa sipo kidogo, nilikuwa nimesafiri, lakini nikaikumbuka tarehe moja ambayo nimeahidi. Mimi binafsi nikiahidi kitu ile tarehe kichwani mwangu huwa haiwezi kutoka. Baada ya vikao vya bunge kukamilika, nilikuja haraka kwa ajili ya tarehe moja. Nikasema acha ndugu zangu hawa niwapelekee hiki ambacho sasa hivi kimefanyaje? Kimepatikana. Kinaweza ikawa kidogo, lakini ikawa na thamani kubwa. Sawa ndugu zangu. Mimi binafsi mwenyekiti niliahidi viti 50.
Yes.
Kwa majukumu ambayo nilikuwa nayo na muda uliokuwepo, ingawa majukumu mengine mengine, nikasema naomba nikutangulizie kwanza viti 35.
Yeah. Makofi mengi sana. Makofi mengi sana.
Ninamkabidhi viti 35, viko hapo nje.
Tunaomba visogee.
Mimi nipo, kesho sipo. Ninaamini mtakapokuwa mnakalia viti hivi mtakumbuka kwamba kuna mtu aliitwa Mwene Mwalyasi, kaka wengine kaka yenu, mdogo wenu, ndio jamani, vikaweze kuwasaidia.
Yes.
Lakini viti hivi sasa nisije nikasikia tena kumeanza ugomvi tena, maslahi, mwenyekiti anakodisha viti, hela haionekani imeenda wapi, katibu amefanya hivi, haieleweki imeenda wapi. Sasa isije kuwa kwenda kuwa mali ya mtu huyo, nataka iwe mali ya vijana wote wa Mtakuja.
Yeah.
Nanielewa? Mwenyekiti, umenielewa? Ninaamini wewe ni mwenyekiti sasa hivi. Maybe I don't know, maybe next time utakuwa mwenyekiti, si ndio? Utakapong'atuka utamwachia mwenyekiti mwenzako, ndio maana, si ndio jamani? Lakini pia nisisahau kabisa kuwashukuru viongozi hawa watatu. Ninaamini hawa ni mafiga matatu. Tunaye mheshimiwa diwani, ni kaka yangu, ni mtu ambaye ni mchapakazi, kwa kipindi hiki tumuunge mkono.
Yes. Yes.
Sawa ndugu zangu. Tunaye mheshimiwa mbunge, kwa ambao hawajui, kwa ambao hawafahamu mpaka sasa hivi, mbunge Oran Manase ndio mwenyekiti wa bunge la bajeti Dodoma.
Yes. Yes.
Hivi mmesikia vizuri? Yaani mabaraza yote, yani baraza yote kwenye bajeti yeye ndo nani? Ndio mwenyekiti.
Yes.
Anatokea wapi?
Mbele vijijini.
Tumpigie makofi kwanza. Baada hapo tumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ndio kila kitu. Ndio jamani, hata amani ambayo tuko nao mama yetu anapigania. Sawa, maendeleo mnayaona, shule zinajengwa, kila kitu kinaenda vizuri. Yote mshukuru nani? Mheshimiwa Rais akishirikiana na mbunge pamoja na diwani na viongozi wote wa chama kuanzia ngazi ya balozi na kuendelea. Sawa ndugu zangu.
Kiongozi pia mdau wa maendeleo, tunasema asante. Tunashukuru sana tawi la Mtakuja kwa kutupatia viti kama mradi wa vijana. Yaani nashindwa hata niseme nini, ila moyo wangu unaniambia asante. Na nasema asante hii inatoka ndani ya moyo wangu kwa niaba ya vijana wote hawa wanaotutazama hapa. Mungu akubariki sana. Mungu akuongezee pale ulipotoa, akuzidishie maradufu. Usichoke, tukikuhitaji naomba ufike kaka. Wakikuhitaji sehemu nyingine, tunaomba ufike. Tunakuombea usiku na mchana. Na usichoke, hata tukikupigia simu usituchoke wadogo zako. Sisi ni wasumbufu kweli vijana. Na vijana pia ni taifa la kutegemewa.